Wasanii wengi hapa kambini na wazidi majina, lakini ukiona wenyewe wanavotuna, yani sasa huyu ndo kutoka Nyago ndo huyu ni kwa wakati huko, yani huyo msanii amfikia hata Janja Nesto. Ambacho kimempeleka pale Nyago ni mauzui mazuri na kuwa na kazi nzuri. Sawa? Pale nitapafika.
Okay, asante sana.
Kwa sababu kama wanamuona Nyago, sawa?
Ndio.
Basi hawana miezi mitatu na watakuwa wananiona mimi, labda kuna vitu wanasema huyu akifika tu stage fulani na yeye mwenyewe tunamchukua.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.
Yo, mambo vipi ndugu mtazamaji wa U.S.A Habari TV, show boy Mobali ya the new sound kabisa, yani nadhani hujawahi kuisikia sound hii popote. Kama ni mgeni, fanya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, utakuwa umeufanya wanafamilia. Na leo nimekuja kumtembelea mmoja wa wasanii machachari sana kwa hapa home ambaye unamwona kwa screen yako, Mr. Bob GM, Mr. Extra Man. Mambo vipi bro?
Fresh bro.
Kwema.
Tunamshukuru Mungu.
Morning ya leo umeanzaje?
Morning ni ya kishua sana, tunamshukuru Mungu. Tumeamka na energy nzuri na nguvu za kutosha. Yes.
Ndio, ni kitu gani huwezi kukakosa kukifanya kila asubuhi?
Kupiga mswaki na kumwomba Mungu.
Okay. The first time umeshika simu yako, labda umeingia kwa social network kama vile WhatsApp, Facebook, ni emoji gani huwa unapendelea kuitumia?
Ya kucheka.
Ya kucheka. So uko funny every time.
Ndio.
Okay, nje ya muziki, Bobo ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mcheshi sana, ni mtu ambaye anapenda utani sana. Kwa kila mtu ambaye aliwahi kuishi hata yani kukata na mimi masaa matatu, nahisi anaweza kudhihirisha hilo.
Ndio. Kwenye masuala ya lugha ya asili, kwa sababu tunaona una mara nyingi unazitumia nyimbo zako kwenye lugha ya Kibembe. Ni neno gani la Kibembe huwa unalipendelea sana kulizungumza day by day?
Malaya huyo.
Why neno hilo?
Hiyo imekaa tu kama slogan, yani kwa watu ambao tumezunguka, marafiki zangu, watu wengi, yani hayo sidhani kama unaweza kalala siku hujaambia mtu hivyo. Ndio.
Okay. Na utaratibu labda wa day inavyoanza morning to kwenda jioni, ni kitu gani ambacho huwa unapendelea sana kukifanya mara kwa mara kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Mi napenda sana kitanda. Kwa hiyo naweza ikaanza hiyo morning mpaka jioni nipo tu kitandani.
Okay, tuingie kwenye music. Tuliona kaka Belami Muka kwenye week zilizopita alikuja hapa kambini na akatuhusisha zaidi sana ushirikiano kwenye nyanja ya burudani haswa kwa wasanii wanaofanya mziki wa Bembe to the World, na tumeona utaratibu huo wa ushirikiano umeendelea kudhihirika. Tumeona ulikuwa maeneo ya Otra mkapiga picha akiwemo Frank Show, sijui na wasanii mbalimbali wakiwemo na Vibration. Ile inaleta picha gani kwa wapenzi wa muziki wa Bembe to the World?
Ya wapenzi wa muziki wanatakiwa tushirikiane kwa sababu lengo letu ni sisi siku moja Kibembe kionekane kinapigwa kwenye majukwaa mengi, kwenye majukwaa makubwa. Kibembe kionekane ni lugha ambayo ni nzuri kama Kiswahili. Yani watu siku moja waimbe Kibembe tofauti na Wabembe. So hicho ndo tunapambania sisi, maana kwamba tunataka lugha yetu na yenyewe iende kwenye miongoni ya lugha ambazo zimeenda.
Je, unaona muziki inaweza ikawa ni njia bora zaidi ya kukipeperusha Kibembe ulimwenguni?
Ndiyo, kwa sababu tunaangalia, unajua mziki kama mimi nasikilizwa na watu baadhi ambao sio Wabembe. Lakini unakuta anaweza kakariri sehemu. Akakariri sehemu akajiuliza hiki ni kilugha gani? Unakuta mtu kwenye comment kule unaweza kukuta mtu akakwambia, nyimbo nimeipenda, sema sielewi kinachoendelea kwenye nyimbo. Wanatokeaga watu pale, hiyo nyimbo akamaanisha hivi. Maana kwamba akikariri yale maneno na ukija kumwambia maana yake, maana kwamba yale maneno hata akiyasikia hayatakuwa mageni tena. Ameongea hivi kwenye wimbo fulani nishawahi kusikia mtu kaongea hili neno. Hilo neno maana yake ni hivi. Maana kwamba unamkaririsha mtu lugha kidogo kidogo. Maana kwamba hata mtu mwingine akisikia huyo ni lugha gani, yule mtu ambaye anajua ni Kibembe atakusema hicho ni Kibembe. Kibembe ndio lugha gani? Ukija kuangalia kumbe wanaimba sana hao Wabembe. Unaona kitu kama hiko.
Ndio, kuna mtu ashawahi kukujia DM ambaye hakielewi Kibembe akataka umtafsirie labda ulichokiimba kwenye moja ya nyimbo zako?
Sana hao wanakujaga sana. Wanakujaga ukienda tu kuangalia kwenye comment, nyimbo ni nzuri, sema sielewi lugha. Anapata inbox na muelewa hii nyimbo inamaanisha hivi na maana hii, maana hii, maana hii.
Ndio, na back days tuliona mlienda Kigoma, team ya Kiruibisoshi pamoja na Bobo GM na watu mbalimbali kutokea hapa Nyarugusu kwenye Nandi Festival. Ile inaonyesha dhahiri kuwa tunaonekana na kile mnachokifanya kinaonekana. Unaweza ukawaambiaje ambao wapo nyumbani kwetu DRC, wasanii wa DRC ambao wako kule wanafanya Ebembe to the world, kwa sababu tunaonekana na ni kwamba Nyarugusu inaonekana zaidi kwenye majukwaa makubwa, kwenye platform kubwa, ukiangalia TikTok, Facebook, tofauti na nyumbani kwetu Kongo na kambi zingine ambazo wapo wakimbizi. Unaweza ukawashauri nini, kipi wafanye, kipi wasifanye, ili na wenyewe waweze kuonekana kama nyewe mnavyoonekana kwa hapa Nyarugusu?
Ya, unajua kitu ambacho nitawashauri wapambane na mitandao. Wapende mitandao na wafanye kazi nzuri. Unajua watu ambao wanatuchukuliaga sisi watu wa Nyarugusu wanadhaniaga kuwa eti tunafanyaga hivi kwa sababu tuna njaa sana. Unaona Malawi wapo wasanii, lakini kuna ile namna fulani ambayo wanajifanya yani si tumefika hatuwezi kufanya vitu kama ambavyo wanafanya Nyarugusu, wale wana njaa ndio maana wanafanya vile. Kwenye kitu ambacho tunakifanya na malengo yetu tunatakiwa tufanye hivi. Kwa sababu gani? Tunatafuta twende viral, na kwenye kwenda viral ndo baadhi ya vitu vyetu vitaenda viral. Unaona, sio kwamba tu tunafanya tunapambana hivi tu tuna njaa sana. Tunaweza tukaishi kama wao, tunaweza kuishi. Na Yesu akija humu, tukisema tu muonekano, mipangilio, kuna wasanii ambao wako vizuri kuliko hata wenyewe, wako town sawa, lakini mipangilio ya vitu ambavyo unavifanya. Utakuta tena sisi ambao tuko porini wanatuona tuna njaa njaa, tuna bidii, tunajua tunachokifanya, tunafanya kazi nzuri na tunaenda zile sehemu ambazo pengine wenyewe wanawaza kuzifikia, lakini wenyewe hawafiki. Kwa sababu gani? Wanaanza kuvimba kwanza. Unaona ile mtu unaanza kuvimba kama mimi nimejikuta mimi Dzaleka huku nini nini, naishi town. Sawa, unaishi town, hatukatai. Huko Kongo unaishi town, hatukatai. Lakini angalia mziki unahitaji nini, mitandao inahitaji nini. Sawa? Unaweza ukawa unajua kuimba lakini hujui kupambania mitandao yako. Ukawa hizo nyimbo zako unazipiga YouTube, unazisikiliza mwenyewe, wanasikiliza watu 100, watu 1000, unaishi. Mimi nikija huku nikipiga au watu 1000 ni views status yangu ya Instagram. Sawa?
Kwa upande mwingine, sorry, kwa upande mwingine ni kama hawapo professional ukilinganisha na wasanii wa kambini.
Yaani wenyewe hawaishi kisanii. Unaona? Wanataka waishi kistar wakati hawajafika huko. Unatakiwa anze kwanza huku, yani kuna mziki, kuna watu ambao wanaweza wakasema huyu mtu anahitaji msaada, anajua lakini anahitaji msaada. Inategemeana na unavyoishi wewe. Sawa? Huwezi kuwa huko new kama afu unataka ujifanye wewe ni star, unavimba sana. Unakuta ni msanii upo Dzaleka, upo town sawa. Pengine nani jina lako halilingani na la kwangu, lakini mimi sivimbi. Na nazidi kufanya ujinga wangu ili mradi nifike sehemu. Lakini wewe tu yani huna hata hiti mbili. Una hata hiti moja. Kuna wengine hawana hiti kabisa, lakini anavotuna ukienda kumwangalia, anavyoongea, huyu mzungu mzungu huyu. Unaona? Kwa hiyo tuachane na hizo tabia. Si malengo yetu tujifanye wajinga kwa sababu hapo mbele tuje kunufaika. Sawa? Tujifanye wajinga ili hapo mbele tuende kunufaika. Unajua ni kila mtu kwenye mitandao ni chizi. Ndio unajua ile mtu anakwambia kazini chizi, nyumbani baba.
Nyumbani baba.
Kuna clip ambayo imeonekana mimi na Nyago ilikuwa 2023. Clip sasa hivi ndo wanaiona sasa. Wakati hizo clip zamani sana zilikuwa ni challenge ambazo tunazifuata, tulicheza, nilikuwa nacheza kwenye tope mimi na Nyago.
Ndio imeenda viral. Tope ya nimeiona hiyo.
Sawa? Unaona mpaka tumefanya vile, leo hii tumekuwa hivi. Sawa? Kwa unatakiwa utembee na stage. Umetoka hapa unaingia hapa, unaingia hapa. Hata hivi ambavyo tunavifanya sasa, tukienda mbele na vyenyewe tutaviacha, tunaanza kupambana vya hapo mbele.
Really.
Kwa hiyo sitaki kufanya vitu vya mbele wakati ungaliki mtu akufanya wa kuanza kwanza vitu mwanzo huko. Unaona? Kuna watu wengine wanaweza wakasema onesha huruma. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu ya huruma zako watu nimempenda tu bure, kwa sababu kuna namna fulani unajichukulia wewe ni wa kawaida.
Kawaida hiyo.
Unaona mimi watu waga wananikubali kwa sababu gani? Unakuta mtu anakuambia ewa mimi nakupenda tu yani, na nimetoka tu kupenda wewe yani, uringi ufanye nini kitu chochote. Kwa hiyo unaona hiyo nyingine ni sababu ya kumuongeza mtu mwingine. Amekuja kwa sababu yani nyimbo hajaona ni kali sana, lakini anaona wewe uringi. Sawa?
Ukisema eti una uwezo wa kuringa, kwa sababu anakuona kabisa huyu mtu yuko talented. Sawa?
Ukiwa unaringa unaonekana umemaliza safari, mwendo umeumaliza, wewe umeridhika wewe.
Unajua ukiwa unaringa na hujapata, kuna mtu wengine wanakuona kama ni mpumbavu mpumbavu. Lakini mtu akiona unaringa, unaringia nini? Ndo anaanza sasa kutafuta vitu ambavyo unaringia. Ah, kumbe ana gari. Ah, kumbe ana jumba nzuri. Ah, kumbe anapata hela na mshahara wa hivi. Hapo anasema
Samahani, sitokukata kauli. Kwa wasanii wa kambini hawaringi?
mimi siringagi.
Kwako unasema kwa upande wako, okay.
Mimi siringagi. Nimesema kwa upande wangu. Mimi kuna baadhi ya wasanii wengi hapa kambini na wazidi majina. Lakini ukiona wenyewe wanavotuna. Yaani sasa huyu ndo kutoka Nyago ndo huyu nini? Kwa wakati huko yani huyo msanii amfikia hata Janja Nesto. Sawa? Lakini yani tunaishi simple tu. Kwa mimi kitu ambacho naweza nikashauri ni kuwa tuache kuringa. Na hatujafika sehemu ya kuringa. Sehemu za kuringa zipo. Kuna namna fulani ukishapiga kazi kabisa, matunda yamekuja, hapo ndo muda wa kutuna sasa. Haufanyi tena nguvu sana. Sasa ikiwa ni muda wa kutafuta watu, usiringe, fanya kazi, chakarika, kusanya watu. Ukishawapata hao watu, yani kama mimi nikifikia uwezo kwa siku, yani nina uwezo wa kuposti kila nyimbo. Yani niposti nyimbo leo kwa siku nitafunga K10, niposti nyimbo kesho kwa siku nitafunga K10. Hapo nina uwezo wa kutuna. Sasa mpaka nifikie hapo natakiwa kwanza nipambane. Unaona? Nipambane ili nifikie kwenye hicho kiwango cha kwa siku niwe naeneza K10. Na sio mchezo bro.
Okay, asante sana. Na tuzungumzie kidogo, nadhani ulikuwepo kwenye Nandy Festival na ile ni hatua kubwa sana, ni moja ya majukwaa makubwa kwa msanii kutokea Nyarugusu kualikwa pale. Nyagoman kualikwa kwenye jukwaa la Nandy Festival ilikufunza nini na imekupa shauku gani na matamanio gani kwenye safari yako ya muziki?
Ya cha kwanza kitu ambacho ilinifungua akili ni kuwa tunaweza kufika popote. Tufanye tu kazi nzuri. Kwa kitu ambacho kilinifunza ni kutengeneza maudhui mazuri, kutengeneza kazi nzuri. Ambacho kimempeleka pale Nyago ni maudhui mazuri na kuwa na kazi nzuri. Sawa? Hicho tu.
Ndio. Unajiona siku moja ukifika pale?
Pale nitapafika.
Okay, asante sana.
Kwa sababu kama wanamuona Nyago, sawa?
Ndio.
Basi hawana miezi mitatu. Na watakuwa wananiona mimi, labda kuna vitu wanasema huyu akifika tu stage fulani na yeye mwenyewe tunamchukua. Kwa kuna namna fulani pengine siwezi kusema eti hawanijui, naamini wananijua na wananiona. Sawa? Lakini kuna kila mtu anasema huyu akifika namna fulani. Kuna mtu Nyago alikuwa anaimba, watu wengi walikuwa wanamjua. Baada pale akaitwa na Chino, ametoa ile It's My Time, ndo tulijua watu wengi sasa walikuja kufunguka. Lakini walikuwa wanamuona.
Walikuwa hawajamjua kiundani zaidi.
Nimekumbuka walikuwa wanamjua. Yaani kuna watu wanaweza kuwa wanakuona wewe, wewe unadhani hawakuoni. Kumbe wanakujua tu sana tu. Kila kitu unachofanya wenyewe wanakiona. Kwa mi ushangae Chino simu call ya kwanza ile walianza kuongea na Nyago, ilikuwa video call. Walikuwa wanaongea, akamwambia Nyago, mimi nimekujua kitambo sana. Achana na hapa ambako amekuja kutoa It Is My Time.
It's my time. Yeah.
Alimwambia nimekujua kipindi umetoa nyimbo ya Georgina. Hapo ilikuwa ishapita mwaka na nusu.
Ndio kweli.
Akamwambia nimekujua kipindi umetoa nyimbo ya Georgina.
2023 hii.
Unaona? Ilikuwa kwenye EP.
Yeah.
Ndo akamjua. Lakini huku Chino alikuwa yani tulivyokuwa tunaishi ya Chino hawezi kuona mjinga yoyote huko. Lakini Chino akasema wewe nilianza kujua toka umetoa Georgina. Maana kama kuna watu wanatuangalia lakini wanatuona, anakuona tu adogo anapambana huyo.
Wanaona afu wanavunga tu.
Atoi comment, a like, pengine anaweza ka like na usijue. Sawa, kwa usiseme eti unafanya kitu hawakuoni, lakini wanasubiri kile kitu ambacho utafanya kifurahishe watu kwa ujumla, ndo kila mtu atoe makucha yake. Kwa hicho ndo tunakitafuta sasa. Unajua ukitoa kazi ambayo itafurahisha watu kwa ujumla, ndo maana Nyago alienda, ndo maana Founder alienda kwenye hizo media, kwenye media kubwa za Tanzania. Ni kwa sababu gani? Alifanya kitu kikubwa kikafurahisha watu kwa ujumla.
Ndio. Okay, asante sana. Mshauri msanii upcoming ambaye anaochukulia mziki kama kitu cha masiala. Yaani anauchukulia mziki tu sehemu ya kujifurahisha tu.
Unaweza huyo mtu wa hivyo kama anachukulia sehemu ya masiara, basi achana afanye masiara. Lakini Kama unakuja kwenye mziki upate hela, uwe kama wengine ambao wametangulia. Fanya uwe kuwa kichaa kwenye hiyo kazi. Unajua wazazi wetu hawana tukatazaga mziki. Mi mama yangu ni mtu wa kanisa sana. Mama yangu anaomba sana. Lakini tulikuwa tuna vita mi naye kuhusu mziki. Lakini ilitokea siku moja nikamwagizia hela. Ndo alipoelewa kama hiki ambacho nakifanya mimi ni kazi. Sasa hivi mama yangu akikosa kitu, mtu wa kwanza ambaye anatakiwa ampigie ni mimi. Mtoto wangu nimekosa kitu fulani, anajua mwanangu ana kazi. Mtoto wangu ana kazi. Ndio maana anajua nikipiga simu kwa huyu muuni sitokosa kuokota hata 10,000. Kwa sababu gani? Anajua mimi nafanya kazi. Mimi nikimueleza mama kazi siku hizi kazi, mtoto wangu Mungu atakusaidia. Ameanza kuombea kazi baada ya kujua kuna hela. Lakini ukiwa unafanya kama hivi wewe unatafuta mademu, utazidi kutuzalilisha huko, watajua mziki sio kazi, ni sehemu hakuna kutafuta mademu, kufanya uhuni.
Kwa Nyarugusu kuna wasanii wanaofanya mziki for madem.
Oh bro, unajua hujui malengo ya mtu kuja kwenye mziki eh? Na mara nyingi huwa unaangalia mtu ambaye anatafuta kitu hiki kitu ndio kitaniokoa, ana bidii yake ya tofauti na ule mtu ambaye anakuja kutafuta jina pengine mimi nataka tu mtaa huu unaniongeongelea yani. Sasa sisi ukiangalia sisi unasema mpaka huyu mtu anapoteza muda wake huku, maana kwamba anakiamini hiki kitu sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kaja kusema uingie tu kwenye channel yangu mara ya kwanza au Facebook nini nini, uje na useme huyu mbona anafanya ujinga sana, hajafikia kwenye proposal za wasanii. Hata kama tufikia na ataona huyu mtu yani kuna kitu vitu tu vidogo vidogo vimekosa ili akamilike awe kama wengine. Sawa? Kwa hilo tu lenyewe linadhihirisha watu. Yeah.
Okay, asante sana. Na hongera sana kwenye mapokezi ya ngoma yako ya Esamboloke. Video ilikuwa ni kali, mapokeo yalikuwa ni makubwa. Mashabiki zako wategemee nini baada ya Esamboloke?
Yeah, kazi zipo. Sisi hapa tuangalie kwanza huu msongamano wa sensa kwanza. Tuone sensa itakaaje juu, kwa sababu nilikuwa nataka hii wiki ikiisha pengine ambayo inaanza nije ni drop kazi nyingine. Niseme tu wakati attention na mitandao yangu ndio inatoaga taarifa kila kitu. Yaani hata kama oh nimefiwa, mitandao yangu ndio itaongea. Oh nini hivi kila kitu huko. Wawe tu attention na mitandao yangu, na kama itakuwa mara ya kwanza kuniona, mimi naitwa Bob GM, ni msanii kutoka mkoani Kigoma kwenye kambi ya wakimbizi Nyarugusu ndo tunaishi. Huku kuna mastaa kibao. Ukija kwenye hii TV utawakuta wote hapa. So tuseme tu tafuta hilo jina kwenye mitandao ya kijamii utalikuta Bob GM, Instagram, TikTok, Facebook utalikuta. Kwenye digital platform zote zinazohusiana na mziki utakuta hilo hilo jina, ukilitafuta utakuta kazi zangu zote hapo. Chukua tu muda wako mzuri wa kunisikiliza, nitafurahi sana.
Na kabla sijamalizia na maswali kama mawili hivi. Why Bobo huwa anapendelea sana Kigoma na tofauti na miji mingine?
Ya, unajua Kigoma ni karibu na nyumbani. Kigoma unaweza katokea emergency na ukaja kuisolve muda wote ule. Unajua Kigoma mpaka siku ile ya show, tumemaliza show saa 7 lakini tulifika hapa saa 1. Yaani saa 1 ya asubuhi tuko hapa hapa.
Really?
Maana kwamba ni ingekuwa ni da, si umekula unakula masaa 24. Sasa mimi napendelea Kigoma kwa sababu Kigoma ni karibu na nyumbani. Hata Burundi tunaendaga. Lakini sijawahi kutoka mkoa mwingine tofauti na Kigoma. Lakini tutatoka tutaenda mikoa mingine.
Ndio. Okay, shukrani sana. Una neno gani la mwisho la kuambia mashabiki zako na wanaokufuatilia muda huu kupitia U.S.A Habari TV?
Batu ba US TV eno eleto TV twaunda yo manga lumbaka emo ekolo cha bito bya nonse. So bechu bose bana baba bembe otosangano na clip chose chiko bano chiko chose abe chuba bembe. Batu basaka Nyarugusu taarifa chimwendelea no Nyarugusu. So etu yeta tu kama tuna subscribe tumia achilomba ko mango pata update chose to mango chomona vitu byabo chele wabishile na yinga obe washichomona tabiko ba na mudi yangene afadhali yeto yadondoshwa bonge wa dondo anacho na ishi tumo o mango pata mapema ile chila notification lomba kwa subscribe. Ushauri ose ule unashika ano nachosoma licha kwamba sishijibie no pata inge yeto ishiongeze makili nosoma yo engaine makili nitende tunaunda benu manga batu ba US habari na bale batu ba wachaine mwendeli wachaine Baka shacho wana wa chilumba kiicha benu no mango burudisha benu kila lusuku na onda benu manga.
Ya, huyo ni Bob GM, lakini nafunga kipindi kwa kumpatia nafasi moja. Ameongea Kibembe sana, nafikiri labda ni mwalimu. Kwa kumalizia, mimi ni Mobali malizana lebe amo amo tu oike.
Shiko manyale hivi.
Okay, ulikuwa nami muda wote Mobali, na nyuma kamera yuko Streams OG. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment and bye bye.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.